Hello Rafikis, today tunapika brown rice na nina ingredients zangu kama unavyoona hapo. Nina soy sauce na cooking oil na salt na frozen vegetables na onions pamoja na mayai yangu mawili. Niliweka mafuta kwenye pani yangu ilivyopata moto, nikakaanga vitunguu mpaka vibadilika rangi, nikaweka sausage zangu hapo, nikaweka na frozen vegetables vilivyoiva kama kwa dakika 2, nikaweka mayai yangu, nikahakikisha mayai yanaiva vizuri kama unavyoona kwenye video. Baada ya hapo nikawa na add wali wangu ambao niliuchemsha ambao ni brown rice kwa muda kama wa dakika 40 before. Kwa hiyo ninakuwa naongeza kidogo kidogo na hakikisha mchanganyiko wangu unachanganyika vizuri. I mean zile vegetables, sausage pamoja na wali wangu, kwa sababu wali ulikopo ni mwingi kidogo. Pia niliongeza soy sauce. Niongeza soy sauce hapo ili kuleta taste flavor katika brown rice yetu. Unahakikisha unachanganya vizuri ili soy sauce yako isiwe imejitenga tu sehemu moja. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako vizuri, itategemea pia uwekaji wa soy sauce itategemea na kiwango cha wali wako ambao nao umeshauchemsha. Mimi wa kwangu ulikuwa mwingi kidogo, ndio maana kwenye video unaona nimeweka soy sauce nyingi. Hakikisha unachanganya vizuri. Usipochanganya vizuri utaweka kama mafundo mafundo kwamba kuna sehemu kutakuwa kuna soy sauce kwingine hamna. Pia nilikuwa na nyama yangu ya kuku ambao nilimarinate for 1 hour. Niliweka lemon juice, niliweka salt, niliweka paprika, curry powder, niliweka soy sauce, niliweka pilipili manga, lemon juice, vyote hivyo niliweka, nikaweka na tomato paste, nilimarinate ginger na garlic pia niliweka, nikamarinate for 1 hour. Hapo nilikuwa sasa nimeshatoa baada ya kumarinate, nikaweka kwenye oven for 50 minutes. Moto wangu ulikuwa ni degree 210. Sikutaka moto mkali sana kwa sababu sikutaka ziungue sana. Niliangalia kama ziko tayari, nikaona bado zina mafuta, nikazirudisha for 10 minutes. Na hapo wali wangu ulikuwa tayari na kuku wangu wakawa tayari, basi mlo kamili. Brown rice ni mtamu guys, you can try this.